Kuna wafanyakazi wa serikali inayetulinda, inayetuongoza. Bwana ananiambia kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali ambao wanastahili kupandishwa promotion zao, madaraja yao, vyeo vyao, lakini wale walio waaminifu wameshindwa kupandishwa. Wale walio waovu ambao maajenti wamepita waenda kuwazuia wale wanaostahili kupandishwa vyeo vyao. Nisikilize, sio hapa Singida tu, ni Tanzania nzima. Maana Mungu anapogusa serikali, yeye ndiye Mungu mkuu wa serikali. Anaongoza na waweka wanadamu kwenye nafasi kama anavyotaka. Na sisi wote tuko chini ya serikali na Mungu wetu anatusaidia. Kuna watu ambao wangepandishwa vyeo muda mrefu, lakini wamezuiliwa na nguvu za giza. Mungu anaambia angalia, ni waaminifu, ni waaminifu kwenye nafasi zao, wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanapofanya kwa bidii ndio kama vile wanadharaulika, ndio wanaonekana hawafai. Saa nyingine hawalipwi haki zao, hata kazi wanazofanya hawalipwi haki zao zinazostahili. Bwana anaambia niite mimi mwenye haki, niite kwa ajili yao. Ile nguvu za giza, zile nguvu waliotoa kafara ili wale waaminifu wasipandishwe ngazi zao, vyeo vyao, maana wamesoma, wana CV za kutosha, wanastahili kufika madaraja hayo. Wengine wamepita miaka 5, wengine 10 hawajapandishwa, wengine wa nyuma wanapandishwa. Bwana anaambia jambo hilo, yeye ni mwenye haki, anaambia sema jambo hili na mimi Mungu naenda kuingilia kati. Wengine wataibishwa, wengine watakamatwa waziwazi, watajulikana mbinu zao, na watoto wale waaminifu watainuliwa kwenye ngazi za serikali, ngazi tofauti tofauti. Nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wamesema juu ya serikali, ambao wanahitaji kupandishwa vyeo lakini wamezuiliwa na maajenti, natamka kutoka sasa, pigana dhidi ya maajenti, pigana dhidi ya maajenti waliozuia serikali, waliozuia vyeo vya watu wa Mungu, waliozuia madaraja yao, na wainua kwenye madaraja yao, na wainua kwenye madaraja yao, na wainua kwenye nafasi zao, na wale walionyimwa stahiki zao, walionyimwa haki zao, natamka haki zao zikatokee in the mighty name of Jesus. Baba, natamka haki zao zikatokee, haki zao zikatokee, haki zao zikatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kuzuia tena. Sema hakuna atakayenizuia tena, hakuna atakaye kuzuia tena. Kutoka leo haki yako inaenda kutokezea. Kutoka leo baraka zako zinaenda kufunguliwa, fedha zako zimefunguliwa, uchumi wako umefunguliwa, passport yako imefunguliwa, safari zako zimefunguliwa. Nenda kibiashara, nenda kiufugaji, nenda kihuduma. Bwana yuko pamoja na wewe in the mighty name of Jesus.